Mwaka wa 2007 aliyekuwa waziri wa mazingira David Mwiraria alitaja nia ya serikali kuwekeza shilingi milioni 100 katika awamu ya kwanza ya kuanza usafi wa mto wa Nairobi. Wizara ambayo kufikia sasa inashikiliwa na Waziri John Michuki, ambaye kwa pamoja na shirika la mazingira la NEMA imekuwa kipaumbele kusafisha mto huo.
So we have followed the river from the top, where we stopped the operation of slaughterhouse.
Ukitazama miaka ya hapo nyuma, mabadiliko yanadhihirika wazi. Kutoka eneo la Globe na kuelekea Grogan, tukaelekea eneo la Kamkunji ambapo mto huo hupita kutoka kituo cha basi cha Machakos na mahali pa uuzaji wa manguo ya mitumba Gikomba.
Last year, you could not have passed here. There was a garbage there that was up the bridge. This one was a toilet. We had toilet here.
Changamoto hapa ni chungu tele.
Wanaume wanasema wamama kidogo lazima wajificha wakikojoa, lakini wao tukiwa tuna clean mto hawajali kabisa, wanakuja wanaanza kukojoa pale. Tukimwambia asikojoe kwa sababu hapa majority tunaona ni wanawake, analeta madharau, anasema wewe mwanamke utaniambia nini?
Miti yote huwa inakauka. Kama sasa kuna karibu miti mingi sana, hata ukienda pamoja huku utaona tu zimekojolewa hizo, nao wanakujaga wanakojoa usiku.
Hapa ni Muthaiga ambapo tayari maji taka yanaelea kutoka kwa nyumba hizi za kifahari. Kisa kinachotoa maswali, mbona sawia na eneo la Kamkunji. Mahali niliposimama hapa ni maji ya vyoo inayoteremka kutoka kwa manyumba ya wafanyabiashara pamoja na wenyeji yaliyopakana na mto wa Nairobi. Tatizo au changamoto ambayo vijana wanaosafisha mto huu hukumbana nayo kila siku.
Kama tunaweza omba gava, kama wanaweza angalia vile wanaweza wafanyia hao watu, kama wao ndio wamewakubalisha kukaa hapa, wajue sababu si yenyewe si ndio tunaumia na hicho.
Nia ya kuwafukuza au kubomoa majengo yaliyo karibu na mto huo, huenda itabidi mikakati kadhaa iandaliwe, ambapo uchafu itakayotoka kwa nyumba hiyo itupwe wapi?
Can you tell people, please help us, to tell people not to go and wash in the river? They are polluting the river.
I want to go and swim in Nairobi River.
Huenda hatua ya aliyekuwa waziri wa ustawishaji jiji la Nairobi Mutula Kilonzo ikafikia hivi karibuni. Itakuwa lini? Zipora Karani, KTN Leo, Kamkunji, Nairobi.